Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Habari zenu ndugu zangu watazamaji wa chaneli yetu pendwa zaidi ya Sharifu Ramadhani. Sharifu Ramadhani leo analetea makala si nyingine ni ile ile ya kuhusu meditation ama masuala ya jicho la tatu ama nguvu ya jicho la tatu ama nguvu ya kiroho. Ndugu yangu unahangaika katika utafutaji wa mafanikio, unahitaji utajiri, unahitaji maisha mazuri, unahitaji kuwa na pesa kila wakati, basi karibu sana kwa ajili ya kufungua jicho la tatu au kuwa katika nguvu ya kiroho, nguvu ya jicho la tatu, ili uweze kupata pesa, upate utajiri. Jicho la tatu linafungua mishipa ya ufahamu, utambuzi na pia nyota, mishipa ya nyota ya utajiri. Na ndio maana baadhi ya watu wengi sana wamekimbilia kwenye masuala ya jicho la tatu. Mwingine atajiuliza, jicho la tatu lina maana gani? Jicho la tatu lina maana ya mishipa ambayo imegawanyika ya aina saba, ndio zile ambazo tunaita chakra saba. Hizi zikiwa zimejifunga unaweza ukatafuta na ukapata, lakini sio vile inavyotakiwa. Lakini ukibahatika kuzifungua hizi chakra zote saba, basi wewe utajiri ni wa kitoto kwako. Utakuwa ni mtu ambaye una uwezo mkubwa wa kifedha, utakuwa ni mtu ambaye una uwezo mkubwa wa mali. Sawa ndugu zangu, karibu ili uweze kujifunza. Kujifunza tunafundisha, lakini pia ada yake ni shilingi 40,000. Ni shilingi 40,000 kwa mwezi unafundishwa, haijalishi uko mbali, bali pia kuna grupu. Lakini masaa kama haya tunawapigia watu simu na tunamwambia ajiandae, avae nguo gani, ambayo ajiandae awe vipi, na kelele haitakiwi. Basi tunampa masaa na tunamwelekeza vitu ambavyo vinatakiwa kuvifanya. Kwa hiyo mtu yule mpaka ndani ya mwezi mzima. Kuna wengine wanawahi kufungua kabla ya mwezi, na kuna wengine mwezi unapofika tu ule basi anakuwa tayari ameshafungua na ameshaelewa. Lakini pia ukiwa umefungua jicho la tatu, hata watu wachawi, mashetani ama kutegewa madawa kwako itakuwa ni ngumu, kwa sababu haraka sana unafahamu na pia unaona. Kwa hiyo yote ambaye anatega kitu kibaya ni rahisi sana wewe kuona. Kama uamini kwenye hili, jichanganye sana na watu, hata kama ni wale wauni. Utakuta mtu anakwambia hapa, ngoja niondoke, naona kuna nukia hatari hatari, akiinuka kuna maskari wanaingia. Ama mtu anakwambia ah, sijui kuna kitu gani kile nimekiona, lakini wewe hukiona, unasisimuka nywele tu. Kwa hiyo ndo hayo, karibu sana.